What a day cousin, karibu tena sehemu ambapo tunajuzanaga ile mastori mobi, mastori moto moto. Hapa panaitwa Update, niite Mr. Update, niko hapa nikukuletea zile update za moto moto kabisa ambazo zinakuwa zina make line huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba Whozu pamoja na Bidada Tunda bwana, hawa ni walikuwa wapenzi na tuliona penzi lao lilikuwa lina mbinge mingi sana, mara Whozu amefumaniwa, mara Tunda amerudiana tena na Young Dee, mara simu kuvunjwa. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia vibweka vingi sana kwenye penzi hili, na hatimaye the end of the day tukaona bwana Whozu ameweza kumpatia ujauzito Bidada Tunda. Hapo ndipo tukaamini kwamba kweli Tunda alikuwa ana mapenzi ya dhati na bwana Whozu, na Whozu alikuwa na mapenzi ya dhati na Bidada Tunda. Baada ya muda miezi 9 kukamilika na mimba kukaa na Tunda kuweza kuibeba mimba hiyo ndani ya miezi 9, yule Tunda akaweza kujifungua na wakabahatika kuwapata mtoto, tena mtoto wa kike akafahamika kwa jina la Lola. Sasa Tunda pamoja na Whozu sasa hivi ni mtu na mzazi mwenzake and stuff like that. Sasa kuna vitu vingine ambavyo vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vimekuwa sintofahamu kwangu mimi, hata kwa baadhi ya mashabiki zao na watu wengine ambao wamekuwa wanawafuatilia. Siku ya leo bwana Tunda ameweza kuwaambia mashabiki zake ama wafuasi wake ambao wapo kwenye akaunti yake ya Instagram wamuulize chochote na yeye yuko tayari na yuko tayari kujibu vitu hivyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, huyu shabiki wa kwanza aliuliza, "Are you dating with Whozu?" Yani aliuliza kwamba una date na Whozu. Tunda akajibu akasema no. Yani akaweka ile no afu o zikawa nyingi sana, ni kabisa ni amekataa kindaki ndaki kwamba yeye hadate na Whozu. Na tunafahamu kwamba huyu ni mtu na mzazi mwenzake, lakini wao wenyewe bado hawajathibitisha kwamba wameachana, lakini watu wamekuwa wakiuliza mbona tuone hata zile picha za pamoja kama baba na mama and stuff like that, lakini hawa bado hawajaoana, tufahamu hilo, ila tu wameweza kupata mtoto, ila katika masuala ya ndoa bado ila hatujaliona, ila tu wamebahatika kupata mtoto. Sasa baada ya huyu shabiki kuuliza hilo swali la kwamba Tunda ana date na Whozu na Tunda kuweza kukana na kusema kwamba no, afanye hizo mambo. Kuna huyu shabiki mwingine aliuliza hivi, vipi kuhusu Whozu, mnaendelea au mnalea tu mtoto? Tunda akamjibu kuendelea nini? Yani kwamba kama afahamu hivi kitu ambacho kinachoendelea. Sasa haya ni baadhi tu ya majibu ambayo Tunda alikuwa anawajibu hao watu ambao walikuwa wakimuuliza maswali kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Ukiachana na swali hilo, kuna swali lingine la shabiki mwingine aliuliza hivi, bado una mahusiano na Whozu? Usinisute jamani, swali tu, alafu akaweka kimoji cha kucheka kwa sababu anafahamu kwamba Tunda na sasa hivi ukiweza kugusia swala la penzi lake pamoja na Whozu amekuwa mkali kidogo. Sasa huyu shabiki aliuliza bado una mahusiano na Whozu? Akaweka kimoji cha kucheka, usinisute jamani, swali tu. Pia akamalizia na kimoji cha kucheka. Tunda akaja akamjibu, mahusiano ya aje ndugu yangu? Akaweka alama ya kiulizo. Sasa Tunda amekuwa anaonesha kwamba yeye ni na Whozu, mbona haelewi Whozu ni nani, na watu wamekuwa wakimng'ang'ania. Na kama huyu shabiki anauliza vipi mahusiano yanaendelea kati yako wewe na Whozu, lakini Tunda alichojibu anasema mahusiano ya aje ndugu yangu, kisha akamalizia na alama ya kiulizo. Lakini ukiachana na swali hilo, kuna ushabiki mwingine hapa akaja akacomment akasema, mimi nakupenda sana dada yangu, pia napenda sana kukuona wewe na Whozu mmefanana sana. Tunda akamjibu hivi, kwa nini mnasema tumefanana jamani? Tumefananaje hafra hivyo? Ala afu anasema arafu tunafanana nini? Maana hii nimeiona sana mnasema. Sasa Tunda anauliza kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba yeye amekuwa anafanana na Whozu. Sasa anauliza wamefananaje yani? Yani imekuwaje? Na ni kwa nini wanasema hivyo? Sasa yeye mwenyewe haelewi na anauliza wamefanana kitu gani? Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, kama una lolote ama una kitu ambacho unafahamu kwamba Tunda na Whozu wamefanana kitu gani, hebu dondosha comment yako kule, alafu sisi tutadili na Tunda tukumwambia kwamba kitu fulani ndo wamefanana na bwana Whozu. Kuna ushabiki mwingine aliuliza, ushawahi kudate na Simba? Yani akaweka kimoji cha Simba. Tunafahamu kwamba kwenye muziki wa Kibongo Flava mtu ambaye anajiita Simba ni Diamond Platnumz. Sasa ushabiki aliuliza, ushawahi kudate na Simba? Yani aliweka kimoji cha Simba. Tunda akamjibu labda.
Panya, yani aliandika labda afu akaweka emoji cha panya. Ina maana kwamba hajawahi kudate na Diamond Platnumz, ila anasema tu labda panya. Sasa sijafahamu huyu panya ni nani. Shabiki mwingine akaja na kuuliza swali akasema Whozu akuoe jamani, afu akaweka kimoji cha kama ana masikitiko, I love you, sing you two as husband and wife. Ongea naye basi. Hilo ndo jibu la Tunda alilomjibu huyu shabiki baada ya kuuliza kwamba Whozu akuoe jamani. Sasa huyu Tunda akamjibu ongea naye ili aweze kunioa. Kuna huyu mwingine aliandika harusi lini na Whozu? Tunda akaja akamjibu hivi, kulikuwa kuna harusi kumbe. Sasa Tunda anaone mpaka sasa hivi anaonesha kwamba haelewi nini ambacho kinachoendelea baina yake yeye na Whozu, na watu mashabiki wamekuwa wakimuuliza maswali kuhusiana yeye na Whozu. Sasa ukiachana na swali hilo, kuna huyu mwingine akauliza kwa nini mnasemaga wenyewe tuulize alafu mnajibu kinyodo? Yani huyu shabiki anauliza, yani kutokana na majibu ambayo Tunda amekuwa anawajibu baadhi ya mashabiki zake ambao walikuwa wanamuuliza maswali kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuwa akiajibu kwa short na kwa ufupi zaidi kama ulivyokuwa unavyosikia hapo unapokusomea. Sasa kuna huyu shabiki mwingine aliuliza kwa nini mnasemaga wenyewe tuulize alafu mnajibu nyodo? Afu akaweka kimoji cha mshangao na kiulizo. Tunda akamjibu hivi, na wewe uliza kwa nyodo. Sasa hilo ndo jibu la Tunda kuhusiana na huyo shabiki ambaye aliuliza ni kwa nini kwamba mnatuambia tu waulize maswali, the end of the day kwamba mwisho wa siku ndo hivyo inakuja kuwa kwamba mnatujibu kwa nyodo. Na Tunda akamwambia na wewe uliza kwa nyodo, kama sisi tunajibu kwa nyodo basi na wewe uliza kwa nyodo. Sasa kutokana na majibu ama maswali ambayo yameulizwa na baadhi ya watu na majibu ambayo yameweza kutoa Bidada Tunda, mimi nikaamua nimtafute Tunda kwenye line. Je, anaweza kufunguka lolote kuhusiana na hivi vitu ambavyo ameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki zake kuhusiana na penzi lake yeye pamoja na Bwana Whozu? Je, wapo kwenye mahusiano ama ndo tayari penzi lime separate na wao wenyewe tu hawataki kusema kwenye mitandao ya kijamii? Okay, Tunda huyu hapa kwenye line anafunguka kila kitu. Bwana, leo nimeona umesema leo tukuulize maswali na nimeona baadhi ya mashabiki zako wanakuuliza baadhi ya maswali na sisi tunataka tukuulize maswali Tunda.
Iko wapi? Eh. Eh. Oya.
Na sisi tunaomba tupate nafasi Tunda ya kukuuliza maswali kupitia njia ya simu.
Maswali gani?
Maswali tu kwa sababu leo umesema kwamba tu ask chochote ambacho sisi tunataka kukuuliza.
Nilisema niulize na alishaniuliza nikajibu pale pale.
Sasa na sisi kwa upande huu tunahitaji kwa hilo, ndio maana nimeweza kukupigia simu ndugu yangu.
Aya, ngoja nichaji simu na 1% itazima.
Sasa kama ulivyosikia bwana Bidada Tunda anasema kwamba simu yake haina chaji na anataka kuchomeka simu yake chaji. Ila nilijaribu tena kumtafuta kwa mara ya pili lakini hakuweza tena kupokea simu yangu. Ilikuwa tu ni gia ambayo ameamua kunikimbia Mswahili kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Tunda bwana ameshindwa kutupa ushirikiano kuhusiana na ukweli wa haya ambayo yanayosemekana kwamba yeye na Whozu kwa hivi sasa inasemekana kwamba hawako pamoja. Hizi ni maneno ambayo yanasemekana, lakini wao wenyewe bado hawajathibitisha na kusema kwamba tayari wameachana. Huenda wakawa pamoja ila hawataki tu zile show off na vitu kama hizo, na ndio maana kwamba wameamua kuishi maisha yao. I don't know, ila wao wenyewe ndo wana siri ambayo wanaijua ambacho kinachoendelea katika penzi lao. Wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote uwaga tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC, niite Mr. Update, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo, inakuwa vyedi zaidi. Niite Vida Mswazi, Vida Whozu, Vida Tunda, inakuwa vyedi zaidi. Hawa nini? Good day. Ciao.